Waziri mkuu alikuwa bungeni kutoa mpangilio wa serikali kuhakikisha uchaguzi mkuu unafanyika kwa njia ya amani. Na ni hapa ndipo alipopasua mbarika kuwa shirika la ujasusi la NSIS limeionya serikali kuwa kuna ishara ghasia za baada ya uchaguzi ziko jikoni na zinachochewa na kuibuka kwa makundi ya kikabila.
The recent trend where a section of the political elite have resorted to using ethnic groups for political mobilization in order to advance personal and community interests to the exclusion of other sections of the Kenyan community is posing a threat to national cohesion and security.
Moto hata hivyo ulikuwa bado hujawaka bungeni, kwani lilipokuja swala la vyama vya kisiasa mambo yalichacha, na hasa maadili ya kusalia katika chama kimoja ili kuzuia vuta ni kuvute katika uchaguzi. Waziri mkuu na hasimu wake wa kisiasa William Ruto ndio walikuwa na uwanja.
The Prime Minister holds the record in this house for having changed parties. He holds the record. He hasn't told the House how he managed to change to all these parties. I think he must be in the 8th party.
The honorable member is saying that I hold a record. I have changed political parties 4 times because NARC was not a political party as such. We were only an LDP. The Speaker, KANU, ODM, UDM, and URP are 4. He himself, Mr. Speaker, has changed parties 4 times like myself.
Tishio jingine la kufanyika kwa uchaguzi bila kero ni ufahamu wa lini hasa uchaguzi unafanyika.
The two principals reading from different scripts, Mr. Speaker, is causing anxiety among Kenyans and polarizing the tranquility that Kenyans they've been enjoying.
The court made a ruling, and we respect that ruling. And that, Mr. Speaker, is what the President has gone by. Mr. Speaker should even have added that, Mr. Speaker, that is what was also adopted by the cabinet.
The question is, what is the government position on the date of the election?
I have a right to answer questions the way I want to answer it. There is no official government position on this matter. There's only partisan positions.
Munira Muhammad, KTN Leo.